Hallelujah. Glory to God. Saizi ni usiku, nilikuwa nachomelea, nimechoka, niko mahali hapa. Kama kawaida yangu nilivyosema, katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka nitakuwa natoa utabiri, kwa nini kilichopo ndani ya miezi 6 au zaidi ya hiyo miezi 6, ila haswa nimelenga ndani ya miezi 6. Yes, Holy Spirit, you can talk now to the people of the Tanzanian in the world as you like now, in Jesus' mighty name. I'm ready, use me now, my Lord. Yeah. Let's start with the family. Ndugu zangu wa damu, yaani ndugu zangu wa mbalimbali upande zote, ndani ya miezi 6 bado kutakuwa hakuna jambo kubwa. Ah, thank you Lord. Nimefurahi pia kusikia hivyo. Ni muda kumekuwa na utulivu ndani ya ndugu zangu, sijasikia mambo makubwa ya kusikitisha. Na nimekuwa nikisema tokea mwaka jana, mwaka juzi kwamba bado kuna utulivu, hakuna jambo likubwa la kuumiza watu litakalo kuwepo au lililo kuwepo muda wote. Nafurahi pia mpaka sasa hivi kusikia tena kuna hali ya utulivu kwa ndugu. Yeah, about church, Lord, you can talk now. Yes, about church, how it's going to be. You can see about my family, there is peace, there is no death, huge deaths. Japokuwa kutakuwa na mambo madogo madogo ya kawaida, lakini hakuna matukio makubwa ya kuumiza katika familia. Yeah, in church, you can see the church it is still shining. Ya kitaifa, mwaka jana tulisema kutakuwa na vifo. Vilitokea vifo vikubwa vikubwa vya kitaifa. Hiyo mwaka jana, I mean, miezi 6 iliyopita kulikuwa kuna vifo sana vikubwa vikubwa. Sikusema ni vingi, sema kama vinne hivi vitakuwa na naona vilitokea. About now in that in 6 months, Lord, katika miezi 6 Mungu Baba, nchi itakuwaje? Na nchi ni kubwa na mambo ni mengi. Please Lord, you can talk anything about country. Yes, Holy Spirit. Kwa kiwango kikubwa kutakuwa hakuna mambo makubwa kwa kiwango kikubwa, labda kwa uchache kutakuwa kuna mambo ya kitaifa kwa uchache. Kuna matukio ya kitaifa machache, lakini si mengi. Yaani kwa ujumla Tanzania it is a peaceful country, na ni nchi ambayo itazidi kuwa na amani, nilishasema. Na kuna siku nilisema niliona moyo wa Mungu ukifurahia Tanzania. I can say that. Yeah. Hakuna jambo kubwa sana, mambo madogo madogo yatakiwa kuwepo. Hakuna mambo makubwa ya kuleta ya kuvuta masikio sana ya kitaifa. Kama yapo ni machache sana, na hayana mashiko makubwa sana ndani ya miezi 6. Hali ya hewa pia itakuwa shwari, hakuna mvua za kutisha. International nilishasema katika posti iliyopita, ile posti iliyopita kimataifa kama vile iko vile vile, hakuna utulivu sana kimataifa, mgongano ni mkubwa na ghadhabu ya Mungu ni kali juu ya mataifa, hasa yale yasiyomkiri Kristo. Taifa, mataifa ya kutakuwa kuna ghadhabu kubwa. Na ule utabiri mkuu, nishatoaga utabiri, ule utabiri uliosema juu ya nani, juu ya tetemeko kubwa la ardhi.
Huko Asia. Naona ile tetemeko lilitokea. Isn't it? Ah, na sasa hivi nilitabiri tena kwa Uarabuni huko Saudi Arabia huko. Ndani ya miaka 5 something going to happen there. Niliongea katika utabiri fulani hivi juu ya Uarabuni huko. Yeah. Lakini ghadhabu ya Mungu ni kali juu ya mataifa yasiyomtaki Kristo. Nimemwambia Mungu kitaifa sijakuelewa, lakini akasema ni hivyo hivyo ulivyosema. Nataka nirudie tena kitaifa, lakini akasema ndio hivyo hivyo nilivyosema. Yeah. Kama nilivyosema huku niko huko workshop kwangu bado ni usiku, sijaenda nyumbani. Huku ni workshop. I'm at the workshop. Nataka nini? Pampers. Ah, nakuja. Pampers ngapi? Ya, nasikia Roho wa Mungu akiniambia inatosha, si lazima niposti vitu vingi sana. Inatosha, sijasikia jambo lingine lolote zaidi ya hayo niliyosema. So I think that's over. It will be like that. Yeah. Ni kawaida tu mengine kwamba you have to find Jesus. Jesus is the God. You have to find Jesus and you have to believe in Jesus. Yesu ndio jina linalobeba uungu wote na nguvu zote za uungu ziko ndani ya jina la Yesu. No Jesus, no heaven. No Jesus, no heaven. Yeah, Jesus is the God. You have to believe in him. It is the way and the truth. Jesus. Yeah. Na hilo ndilo neno linalenda kuleta tabu kubwa sana huko ulimwenguni. That the things are going to be in trouble in the world. Where were you since 2000 years? I've been preaching the word of God. Kwa nini hukuliamini neno la Mungu miaka 2000 yote hiyo? Why wasn't you believing the word of God for that 2000 years? I've been preaching about Jesus. Why don't you want to know about Jesus? Umemfungia huko nje. Yaani nchi yako haihitaji kabisa kusikia habari za Yesu. Nchi kuwa na dini sio kitu kibaya, lakini dini ulionayo ni ya ukweli? Ikiwa ya uongo, umefunga watu wote katika uongo. Kwa hiyo naona ni bora hata nchi isiyo na dini kuliko iwe na dini alafu dini ya uongo. Hmm? Hiyo ndio shida kubwa inaenda kutokea ulimwenguni. Utakaoamini kinachoenda kutokea. Yeah. Yani sitaki hata niongee zaidi ya hapo. Goodbye. See you.